Kusherehekea Pentekosti, ishara ya kwamba tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, tunakumbuka mwanzo wa kanisa, tunakumbuka mavuno, wateule wapya, waongofu wapya walipookoka, waliposema leo tutaendelea na Bwana, leo tutakufuata Bwana, leo tutakukimbilia Bwana, leo hatutakuacha. Huo ndio mwanzo wa kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Pentekosti ni mwanzo wa kanisa. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 5.
Na tumaini halitahayarishi,
Haitayarishi.
kwa maana pendo la Mungu limekwisha kusimamiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amen.
Amen.
Pentekosti ni sherehe ya walioamini, waliookoka. Huwezi ukawa kwenye sherehe tu. Sherehe inayokuhusu ni sherehe ya Pentekosti. Roho Mtakatifu ametupa kuamini. Leo hata kama Jeremiah angehubiri, lakini Roho Mtakatifu anahitaji kutembea kwenye mioyo ya watu na kufanya operation na kufanya mafundisho zaidi ya vile Jeremiah anavyofanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kanisa na ya waumini ama waliookoka ni matendo mema.
Amina.
Hatuwezi tukamuona Roho Mtakatifu kwako kama matendo ni ya ovyo. Matendo mema ndiyo ishara ya kuonesha kuwa huyu mtu anaye Roho Mtakatifu, huyu mtu anatembea na Roho Mtakatifu, huyu mtu kampokea Roho Mtakatifu. Kuongea kwake kuko na Roho. Akitembea barabarani wanajua huyu ameokoka.
Amina.
Hata majirani wanajua huyu ameokoka. Unatoka na Biblia nyumbani kwako unakuja kusali, wanajua kabisa huyu ameokoka. Lakini kuna wengine ambao wanaenda ibadani na watu wanashangaa, naye huyu anasali. Kwa sababu kwenye ule mtaa, kwenye kile kijiji ndiye mchawi anayesemwa namba 1.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sasa wewe kwenye kijiji ndio unasemwa, utawakaribisha wengine kusali? Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu ni ushuhuda. Roho Mtakatifu ni matendo. Kwa tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste, maana yake tumwadhimishe Roho Mtakatifu ndani yetu. Tumwadhimishe Roho Mtakatifu kazini kwetu. Tuadhimishe Roho Mtakatifu biasharani kwetu. Tuadhimishe Roho Mtakatifu kwenye ndoa zetu. Tuadhimishe Roho Mtakatifu kwa watoto zetu na ndugu zetu na majirani zetu na marafiki zetu. Tumwadhimishe Roho Mtakatifu. Rapa. Hasa wewe umeokoka, lakini mtaa wote unaoishi hakuna anayejua umeokoka. Mambo yako ni ya ajabu. Hapana. Roho Mtakatifu anakuwa hana ushuhuda tena kwako. Na Biblia yangu inaniambia Roho Mtakatifu akikaa ndani yako na wewe ukatenda dhambi, Roho Mtakatifu anaondoka, anakaa pembeni, alafu anakuangalia peke yako. Kwa walokole wengi hivi sasa wanatembea makanisani, wanaimba vizuri, wanasali vizuri, wanaomba vizuri, wanapiga na kelele vizuri, lakini Roho Mtakatifu hayupo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Sura hiyo inaeleza upepo wa nguvu na ndimi za moto. Ukisoma hiyo sura inaongelea habari za upepo wenye nguvu na ndimi za moto. Roho Mtakatifu akimjia mtu anakuwa na upepo wenye nguvu.
Roho Mtakatifu akikaa kwa Jeremiah anapendwa hata mahali ambapo watu wengine wangechukiwa. Upepo wa nguvu tu unamfuata yeye. Roho Mtakatifu akiwa na wewe, akiwa na mimi, ndimi za moto, lazima nitanena, lazima nitaongea vitu na watu watajua ya kuwa Bwana anaye huyu jamaa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pentekosti ya kwanza zilikuwa ni kama alama za uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu ndani ya watu. Sasa leo tunapokuwa hapa, tunapokumbuka Pentekosti, tunapokumbuka ujio wa Roho Mtakatifu, tunapokumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, lazima tukumbuke na nguvu zake, lazima tukumbuke na ndimi za moto. Mwenye Roho Mtakatifu akitamka, ametamka. Sikiliza, Biblia inasema, Yesu anasema ombeni kupitia jina lake, si ndio? Jina la Yesu, si ndio? Lakini ngoja nikwambie, huko kwenye wataalamu wa theolojia kuna kitu kinaitwa angelology. Yani kuwatumia malaika, kwamba wachawi walipowazidi warokole, walipotuzidi warokole, ni kwamba wachawi wanaweza sana kutumia malaika, sisi hatuwezi. Walokole wengi kwenye makanisa yetu hatujafundishwa kutumia malaika. Okay. Huyu mtu nimejaribu kusema niache, niache, naona ananisumbua. Kuna mtu mmoja mguu wake wa kulia unamuuma, amekaa, naona anahangaika anahangaika, mguu wake wa kulia. Ni nani huyo? Simama juu nikuombee hapa, ninaona Mungu ananisemesha toka mwanzo. Simama juu wewe ambaye mguu wako wa kulia unakusumbua. Naona umekaa unapata shida. Mungu ananiambia nikuombee haraka sana. Simama juu. Simama ambaye mguu wako unakuuma, mguu wa kulia. Watu wengine ndio wako kutafuta. Mguu wa kulia, simama. Ni mguu wa kulia, mguu wako wa kulia upande huu. Mguu wa kulia. Nani huyo? Mguu wake unamsumbua. Ni nani? Yupo hapa? Yupo hapa ambaye mguu unamsumbua? Wewe ndio mguu unakusumbua. Umeanza lini?
Inanisumbua.
Unakusumbuaga. Amen. Nyosha mikono yako yote miwili, fumba macho yako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Mguu huu sasa ufunguliwe katika jina la Yesu, kama ulivyosema Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Ewe pepo uliyekaa kwenye huo mguu na kuamuru sai, chomoka, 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 chomoka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Funguka na uwe mzima. Mateso haya yasirudi kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ulikuwa unakuuma mguu unapokuja hapa mbele?
Ndiyo,
Sasa hivi unauma
kwa mbali sana tofauti na mwanzo.
kwa mbali sana, tofauti na mwanzo. Bwana amekufungua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Amen. Anatupa nguvu. Na mpaka tunamaliza semina hii, Roho Mtakatifu atakuwa ametufanyia operation sisi sote. Yaani nategemea na mimi nifanyiwe operation hapa na Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nirudi kwenye ule mfano. Wachawi wengi wanatumia malaika, Lakini sisi hatuwatumii malaika. Wachawi wanatumia malaika ambao ni mizimu, ni mapepo, ni majini. Sisi walokole hatutumii malaika wetu, kwa sababu wako malaika wa nuru na wa giza. Wako malaika wabaya na wema. Malaika wabaya ndio wanaotumiwa na wachawi, ndio majini na mapepo na mizimu. Lakini wako malaika wema ambao sisi hatuwatumii. Kama unasoma maandiko yako unaona kuwa Gabriel alikuwa akifanya kazi ya kutuletea taarifa, na mpaka leo yupo anafanya kazi. Sio kwamba alifanya kazi kwa Mariamu tu kwamba utachukua mimba utamzaa mwana naye ataitwa jina lake Yesu ama Emmanuel. Haikuishia pale. Hata sasa Gabriel anatoa taarifa. Haleluya, haleluya. Hasa walokole wengi hatuwatumii malaika. Mimi hapa nilipo lazima nitumie malaika. Malaika wengine wawe mbele yangu, malaika wengine wawe nyuma yangu, wengine kulia kwangu, wengine kushoto kwangu, wafanye ulinzi. Malaika ni vibaraka wetu, ni vibarua wetu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ya kwamba malaika ni wafanyakazi wetu. Sisi tunawatuma. Wachawi wanakatuma kajini, nenda kapige yule, na kanaenda kanampiga yule, anaanguka pap chooni, mara ghafla amekufa. Na sisi tuliookoka, ukijua kumtumia malaika, kuna wakati nasema sasa kale kachawi kanakonisumbua na mimi nakalipiza leo. Leo malaika wewe uliyeko kazini, si unaona wakati wa usiku mnaomba, unasema malaika wapande na kushuka, wepi? Alafu watumii malaika wako wazamu. Tunaomba sana malaika wako wazamu, wepi? Maanake wako wafanyakazi leo wanakuwepo wanafanya kazi na mimi, alafu kesho anaenda kupumzika, huyo anamchukua malaika mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Kwani hujawahi sikia? Anasema amebeba mzigo, umebeba mzigo wewe mzito mbele, unahangaika na mzigo mzito, kumbe aliyeko nyuma ni mchawi, kakutwisha na mzigo wake mbele. Kwa hiyo unazunguka na mzigo, unaona mzito, kumbe kuna kachawi kamekuweka mzigo wake.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yeah. Hii semina tutawatumia malaika. Amen. Watafanya kazi. Malaika ni wafanyakazi wetu. Wao sio mabwana zetu. Wao sio miungu yetu, wala hatuwaabudu. Biblia inasema hatutarithi, hawatarithi pamoja nasi. Sisi ndio tutakaorithi. Malaika ni wafanyakazi. Kuna mwanafunzi wangu mmoja pale chuoni, chuo cha wachungaji, wakati namfundisha akasema, bwana mwalimu, mimi pale nina wazee wa kanisa wawili wamenitesa miaka 18 sasa, wanalalaga hapo hapo kanisani, hawataki kuondoka, wamenitesa miaka mingi. Hivi niwatumieje malaika? Aliuliza darasani, si unakumbuka? Aliuliza darasani tukiwa tumekaa. Nikasema okay, unataka kuwatumia malaika leo? Ndio. Nikasema okay, nakupa mbinu. Wewe unafikiria una malaika wangapi? Ah, sijui hata kama nina malaika yeyote. Nikasema okay, basi leo na kesho na kesho kutwa anza kuomba ujue malaika zako walioko kazini.
Amen.
Akasema sawa baba. Baada ya siku 3 akarudi. Nikasema sasa we mwambie tu Mungu usiku wa leo. Unamwambia malaika wa zamu, walinzi hawa wanaoongozana na mimi, mabodyguard hawa, wafanyakazi wangu hawa, na watuma leo waanze kupiga mmoja baada ya mwingine. Hawa wazee wa kanisa wawili wanaonitesa miaka mingi waondoke. Akaenda akafanya mazoezi. Alisemeje? Wakaacha pale, wakaacha na kusali kabisa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa mamlaka. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani, unao ujasiri hata wa kusema Yesu ni Bwana. Unao ujasiri wa kusema pepo toka na likatoka. Unao ujasiri wa kusema ondoka mbele yangu na kweli akaondoka mbele yako. Unao ujasiri wa kusema wewe mume unayenisumbua na kukamata kwa jina la Yesu. Unao ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari wa 3b tamia 12 na 13.
Wala hawezi mtu kusema
Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Huwezi ukasema Yesu ni Bwana mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Ukiona watu wanamchukia Yesu nayemsema, ujue Roho Mtakatifu kwao bado hajawazukia. Ujasiri utaupata wapi? Hebu soma 12 na 13.
Mstari wa 12 na 13.
Amen.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa.
Haleluya, inatosha. Roho Mtakatifu ndiye msingi wa karama na huduma tulizo nazo. Roho Mtakatifu ndiye msingi wa karama na huduma tulizo nazo. Kiona kuna mwingine anaimba, kuna mwingine anaimba lakini hawezi kuomba, isikusumbue. Ni Roho Mtakatifu yule yule. Mwingine amempa karama ya kuimba. Kuna mwingine anaomba, mwingine amempa karama ya kuomba. Kuna mwingine ananena kwa lugha, mwingine anatafsiri. Nguvu hiyo inatoka katika Roho. Haleluya, haleluya. Karama hizo tunazibeba na huduma hizo tulizopewa na Bwana tunazibeba kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunazo nguvu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tunazo karama. Akiwa ndani yetu tunao ujasiri. Akiwa ndani yetu tunayo nguvu. Tunanena kwa ndimi za moto. Na ndiyo maana hata kungekuwa na kikao cha watu wa ovyo, wewe mwenye Roho Mtakatifu, hata kama hujasoma, hata kama hujaenda shule na hauna hela, lakini kama unayo hekima, maana Biblia inasema katika Mhubiri, hekima ni ulinzi kama vile ilivyo fedha ni ulinzi, na ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliye nayo. Hekima ni ulinzi. Mtu mwenye fedha na mtu mwenye hekima wote wana ulinzi sawa. Lakini katika ile Mhubiri 9:13 mpaka 16, kasoma pia hiyo Mhubiri 7 mstari wa 11 na 12. Biblia inasema kuna mahali kwenye mji palitokea mfalme aliyeuzuru ule mji na watu wote walinyamaza. Lakini akawepo maskini mmoja akaukomboa ule mji kwa neno la hekima. Lakini kwa sababu ya umaskini hakuna aliyemkumbuka. Kwa sababu ni maskini. Maana hekima ya maskini haisikilizwi. Kwa tutafute sana hela pia. Maana hata ukiwa na hekima ya Mungu lakini hela huna, kusikilizwa nako kunasumbua wapendwa. Yohana sura ya 20:19 mpaka 23. Kama Injili ya Yohana isemavyo, jinsi Roho Mtakatifu alivyofanya kazi ya kuwaunganisha mitume na Yesu mfufuka, na sasa anawaunganisha watu wa Mungu kwa kuwaondolea dhambi zao.
Hivyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha mataifa yote yamjue nani? Mungu. Hata kule ambako sisi hatuendi kuhubiri, lakini kuna watu wanainuka wanasema Yesu ni Bwana. Mwezi wa 4 tukawa tuna mwaliko wa Pakistan, nchi ya Uharabuni kabisa. Walitupa mwaliko wa siku moja, lakini baadaye wakatuzuia, wakasema hakuna kwenda, vita imetangazwa. Sasa tukahubiri kwa njia ya mtandao. Tulishangaa, walikuwepo watumishi wa Mungu wote hawa. Tulishangaa watu walivyokusanyika wengi, Waarabu ambao kumsema Yesu ni tatizo, lakini wakakusanyika siku ile ambayo Bwana anasema habari zake. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa connection. Hebu mwambie rafiki yako, anayekupa connection sio Yesu, ni Roho Mtakatifu. Anayekupa kazi kazi hiyo unaofanya ni Roho Mtakatifu anafanya connection. Tuko pamoja? Yaani huwezi ukapata rafiki mzuri kama Roho Mtakatifu hajamtembelea yeye. Utampata rafiki mnafiki tu. Haleluya, haleluya. Huwezi ukapata rafiki mwema kama Roho Mtakatifu hakuhusika. Na ndio maana si kila rafiki anafaa kuwa jirani na wewe. Kuna rafiki unatakiwa umpende akiwa mbali. You love from the distance. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ukimpenda akiwa jirani hata kuua haraka. Kuna watu wengine ni wazuri kucheka nao mkikutana sokoni. Usicheke naye unapoenda nyumbani kwako, maana atakachukua hata kamme kako. Yaani ukicheka naye, ukienda naye mpaka nyumbani, unakuta ameua na watoto zako. Ukicheka naye akaona na rafiki yako mwingine anayekupaga hela ya kula, yuko tayari aharibu, afitinishe hapo katikati. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Wayahudi waliadhimisha mambo matatu katika sherehe ya Pentekosti. Waliadhimisha jambo la kwanza, kulifanyika agano kati ya Mungu na wao mlimani Sinai. Kwa waliadhimisha mambo matatu. Jambo la kwanza kwenye hiyo Pentekosti, waliadhimisha agano, adhimisha agano ambalo lilifanyika kati ya Mungu na wao kule mlimani Sinai. Hilo ndio jambo la kwanza walilokuwa wakiliadhimisha kwenye Pentekosti. Jambo la pili kwenye Pentekosti, waliadhimisha kupewa amri 10 za Mungu. Kupewa amri 10 za Mungu waliadhimisha. Jambo la pili ni waliadhimisha kupewa amri 10 za Mungu. Na jambo la tatu waliadhimisha kutoa shukrani ya mavuno ya kwanza. Ndiyo maana iliitwa pia sikukuu ya mavuno ya kwanza. Kwa siku ya Pentekosti, hata kama hapa kwenu hamukufanya, hata kama hapa kwenu hamukusema, kama unayo mavuno, kama unalo jambo la kwanza, unaweza siku ya Jumapili ukaleta sadaka yako, ukaleta mavuno yako. Kama ulipanda mahindi mimi sijui, ulipanda maharage mimi sijui, chochote kila ambacho ni mavuno, hata kama ni ng'ombe, hata kama ni mbuzi, hata kama ni nguruwe, ili mradi umeona haya ni mavuno yangu ya kwanza, hata kama ni kuku, hata kama ni kitu chochote, Bwana asiache kukusemesha. Hata wewe unaweza ukapeleka mavuno. Haleluya. Lakini si hivyo tu, kuna watu wasiomjua Bwana wako mitaani kwetu. Kuna watu wasiomjua Bwana wako kwenye familia zetu. Tupate nafasi ya kuwasogeza mbele za Mungu ili wawe mavuno, wawe malimbuko katika siku ya Pentekoste. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Wapentekosti, historia inatuambia kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Agnes Ozman kule Topeka, Kansas, Marekani. Alikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kwa Upentekosti wa sasa huu au wa madhehebu yetu haya tunayoyajua wa kipindi hiki, miaka 1900. Miaka 1900 akiwa darasani kwenye chuo cha Biblia kilikuwa kiko kule Topeka, Kansas, Marekani. Chuo kilikuwa kinaitwa Bethel Bible School. Alikuwa anasoma yule mwanamke, alikuwa anaitwa Agnes Ozman. Wakati yuko kwenye kile chuo cha Biblia, kulikuwa na mwalimu wake alikuwa anaitwa John, ambaye alikuwa ni kasisi wa kanisa la Methodist. Kwa sasa kipindi hicho alikuwa Methodist, alikuwa mchungaji maana yake, lakini mchungaji mwenye ngazi ya juu, ambao katika wale wachungaji ukisoma kule wachungaji wako mashemasi, wako makasisi, ambako huku wa Pentecost tunawaita kwamba assistant pastor na senior pastor. Haleluya, haleluya, yani msaidizi na mchungaji mwenyewe. Haleluya. Sasa kule kwenye lile jimbo, kwenye kile chuo, mwalimu wao huyu John alikuwa anasafiri. Alipokuwa anasafiri, mwalimu wa Biblia yule, mtheolojia, msomi, alipokuwa anasafiri akawaambia wanafunzi wake, akasema, wapendwa, ninasafiri, sitakuwepo kwa muda wa wiki mbili. Nitaacha swali ambalo linapatikana katika kitabu cha Matendo ile sura ya 2 mstari wa 39. Mmoja asome haraka sana.
Kuwa ahadi hii
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, yani sisi, na watoto wenu, yani nyie mtakaowazaa, na kwa watu wote walio mbali na ninyi usiowajua, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu.
ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamchie.
Haleluya. Akasema, nawaachia hili swali wanafunzi wangu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watakaoitwa na walio mbali. Maana yake sisi tulioko Tanzania, hata kama Yesu alikutana nao wakiwa Israeli mimi sijui, wakiwa Misri mimi sijui, wakiwa Ethiopia mimi sijui, kokote alikokutana nao, lakini anasema kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu na wale wengine na wale walio mbali. Wakapewa hilo swali wanafunzi. Walipopewa hilo swali wakasema muliandike. Kila mtu akafanya research, akafanya utafiti. Huu mstari ulikuwa na maana gani? Huu mstari ulitaka nini? Huyu Yesu alitaka nini hapa? Walipokaa wanafunzi wakaangaliana, wakakonyezana. Kwenye ile chuo cha Betheli kulikuwa na huyo mwanamke nimekwambia anaitwa Agnes Ozman. Wapentekosti wote pamoja na wewe mnapaswa kumfahamu Agnes Ozman. Yule mwanamama akazunguka nyuma ya garden. Kulikuwa na bustani kwenye kile chuo cha Biblia. Akaenda akapiga magoti. Akasema, Bwana, hii sasa ni kwa ajili ya nani? Tumeambiwa na mwalimu tuandike. Tuandike nini? Tuandike nini? Wakati anaomba anakuta anaanza kushandarai, rapashaka rapasanda rakokoria karabakosheke. Akaanza kunena. Aliponena akasema, kumbe inawezekana ili andiko ni kwa ajili yetu kama lilivyosemwa. Akaenda akawaita wanafunzi wenzake wawili, akasema, rafiki yangu, hili andiko ni kwa ajili yetu.
Hili ni kwa ajili yetu. Wakaenda na wao. Wanaenda kwenye ile bustani nao wakaanza rapa kaka rapa sheke. Wakaanza nao wananena. Akamuita mwingine. Kwa watu wakaanza wengine kung'ang'ania kwenda kule. Huyo Agnes Ozman akasema mimi sitaandika pepa. Maana yake utafiti huu aliposema ili andiko lilikuwa na maana gani? Lilikuwa na maana ya kwamba tuwe na nguvu za kujitegemea wenyewe, tuwe na upako wa kutembea nao wenyewe. Usije ukakazana, samahani kama hapa mnaruhusu, usije ukakazana kutembea na paketi za chumvi tu kwenye mikoba na maji kwenye mikoba kwamba Bwana wa upako umebeba upako. Hakunaga hiyo. Hebu mshike jirani, samahani kama nimewakwaza. Mshike jirani yako, mwambie upako uko kwa Yesu mwenyewe. Ukiwa na Roho Mtakatifu unao upako. Unahangaika paketi za chumvi, mara epo la upako, mara pipi ya upako. Sasa hivi kuna keki ya upako, andazi la upako, itoki la upako. Haleluya, haleluya, haleluya. Agnes Ozman akasema hapana, kumbe hii ni kwa ajili yetu. Ili andiko lilikuwa linatuhusu sisi. Akawaita waliokubali wakaenda. Wengine wakasema hapana, mwalimu alituambia tuandike, tufanye utafiti. Wakaandika, wakaweka na kurasa za vitabu vingine, wakaweka na sura zingine, wakasema tumefanya research, wakajaza mavitabu yao. Aliporudi mwalimu baada ya wiki mbili, John, wanafunzi wangu waliofanya kazi yangu wakusanye hapa sasa. Asiyefanya kazi manake huyo sio mwanafunzi wangu. Wakapita walioandika pepa wakakusanya. Akasema wengine, kwa nini hamjakusanya? Wewe Agnes, kwa nini hujakusanya? Mwalimu, ulituambia hili somo tukalifanyia utafiti. Mimi nimefanya utafiti, ili somo lilikuwa linatuhusu sisi na watoto zetu na wale watakaoujia wokovu, lakini pia na wale walio mbali. Akasema kwa hiyo ilikuwaje? Sasa nilipoenda kwenye bustani kule nyuma nikakutana na kitu cha ajabu. Nikaanza kunena kwa lugha. Sikuwahi kunena kwa lugha kwenye Methodist. Nikagundua kumbe kunena kwa lugha kumefichwa kwenye ile bustani. Akasema mwalimu wao akasema kweli? Kama ndivyo basi na mimi mlifanyeje? Sasa wewe piga magoti mwalimu, tukuwekee mikono. Ukianza kunena kwa lugha utajua huu utafiti una maana gani. Yule kasisi pamoja na kola yake, pamoja na joho lake, sema sema pamoja na vyote akapiga magoti kasisi. Agnes Ozman akaja akawaita na wanafunzi wengine waliokubali, akasema tumwekee mikono huyu mwalimu wetu. Walipoweka mikono, mwalimu akaandika. Baada ya masaa mawili mwalimu kazinduka. Sasa mwalimu, lile somo lilikuwa linahusu nani? Hapana, lilikuwa linanihusu mimi na watoto wangu. Haleluya, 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 haleluya. Pentekoste ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya nguvu zetu, ni kwa ajili ya uwezo. Tutembee na Bwana, tuwe na mamlaka na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Pentekoste ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu ndani yetu, ndani yetu, ndani yetu. Usiongozane na mtu ambaye muda wote mkiongozana ni dada mwenzio, kila mkiongozana yeye ndio yani wavulana wote wanamkaita kenyewe tu, alafu anatoka pale nikukute rafiki yangu, anaenda kwa huyo kaka, haujui hata wameongea nini, anasema kulikuwa na kitu tu ananisemesha, kumbe yeye anaongea ndio anakusemea vibaya, Achana naye. Hujanielewa. Yaani mwenzio ndo anaitwa tu muda wote anaitwa, wewe uitwaki. Achana naye huyo. Yaani wewe unaongozana naye, umekuwa kumsindikiza tu. Kila eneo unamsindikiza. Hapana. Kuna walokole wengine wako hivyo hivyo kanisani. Yaani yeye kila siku yupo kanisani, lakini hapokei. Hapokei, kila siku ni mkavu tu. Sasa unasali nini? Unasali nini kila siku upokei? Ndio maana nimesema usiongozane na mtu ambaye anaitwaga yeye tu. Anza kutafuta saizi yako. Maana wanaofanana ndio wanaoruka pamoja. Sasa ukiona mwenzio, kuna watu wengine tunaongozana nao lakini ndio wanaotuzibia. Unasema namba, Biblia inasema mtafanyaje kitu pamoja kama hamkuambatana? Na kuambatana ni hivi. Kuambatana, huwezi ukaenda sokoni kununua kiatu hata kama mguu mmoja hauna vidore. Hawakupi ka kipande kamoja haka, wanakupa na kipande kingine. Utajua wewe unakokipeleka. Hata kama una mguu mmoja, wanakupa tu viatu tote tuwili. Haleluya. Kuambatana ni kuacha la kwako na kuchukua la mwenzio. Huko ndio kuambatana. Walokole walioambatana wana mafanikio kwa sababu wameacha ya kwao, wamechukua ya wenzao. Sasa kila leo wewe tu anaitwaga huyu tu, wewe uitwi. Alafu anakuja anakudanganya, anasema alikuwa ananiuliza tu kuhusiana na dada fulani pale jirani. Mwangalie jirani yako. Mwambie Roho Mtakatifu akusemeshe, ujue wa kuambatana naye. Haleluya. Nyosha mkono wako mmoja juu. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya wamama wa baba hawa. Asante kwa ajili ya watoto na vijana na mabinti. Bwana Yesu, umetuleta mahali hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu liko jambo umeliandaa kwenye madhabahu hii, umeliandaa kwa watu wako hawa. Wengine Bwana wanayo mapito, wanayo mateso, wanayo misiba kwenye mioyo yao, rapashaka, wanayo mawazo magumu kwenye mioyo yao, wanalo jambo wanaloumia kwenye mioyo yao. Nani awafariji Bwana? Nani awafariji? Nani awafariji Regibo? Nani awafariji? Nani awafariji Elishadai? Nani, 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 nani? Nani Bwana? Nani, nani, nani? Yako magonjwa mengine hatuyajui, lakini yeye anayajua Bwana. Na wewe Bwana unayajua ya kuwa huyu mtumishi wako ana ugonjwa fulani, analo tatizo fulani, analopito fulani. Kuna mengine ni magumu hata kusimulia Bwana. Tukumbuke wakati wa Pentekosti, Roho Mtakatifu anaposhuka atuzukie nasi. Tukuone e Bwana kwenye semina hii. Tukuone e Bwana ukitembea nasi. Tukuone e Bwana ukifuta machozi yetu, rapashaka, ukiondoa misiba yetu, ukiondoa vilio vyetu Bwana, reke reke, ukiondoa Bwana madhaifu yetu, ukiondoa Bwana. Nani ajuaye kesho yetu? Nani ajuaye Bwana? Ni wewe peke yako. Ninakuomba saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii e Bwana, saa hii e Bwana, tuhudumie watu wako, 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 saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii e Bwana, saa hii e Bwana, hudumia e Bwana, hudumia e Bwana, hudumia e Bwana, hudumia e Bwana, hudumia, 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 hudumia. Rekesheke, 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 rapasaka, rapasaka, rapashanda, repe, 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 riko, Rapa papa papa repesanda yenderebokoria karabakosaita yenderebosaita ipandia ndarabokoria karabako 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 karabako. E Bwana, tuhudumie, tuhudumie e Bwana, tuhudumie e Bwana, siku yako ya Pentekoste. Tukuone Bwana ukitufurahisha, tukuone Bwana ukitufuta machozi, tukuone Bwana ukitubariki, tukuone Bwana ukitulinda, ukitupa nguvu katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea. Rapa, rapa saka, repeshanda, yenderebokoria, karabakosaita, reke, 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 raka, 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 raka. Pokea, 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 pokea. Rekeseke, rapasanda, rapapaka, rapokoria, yenderebo, sakara, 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 sakara. Repeseke, repe, repe, da, da, da. Pokea, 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 pokea. Rapa, pa, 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 rapa, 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 rapa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Asante Bwana.
Baba, wewe unastahili utukufu, umetukuka sana Mungu wetu, tukuinue. Wewe ni Baba yetu ambaye hujawahi kushindwa, nyakati zote umekuwa mwema Bwana. Asante kwa mkono wako mkubwa, asante kwa uweza wa jina lako, asante.